Kuna sadaka wengine ukitoa kujionyesha waambiwa wajionyesha, yani mizani baina mtu kujionyesha na kutojionyesha katika sadaka. Je, ni vizuri kutoa kwa kujionyesha ama vizuri kutoa kwa kuficha? Tumegusia katika hadithi zilizopita, lakini kusema khulasa ya masala kama haya, yani ufupi na jawabu lake ni kuwa kwanza Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atuambia katika aya, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, mkizidhihirisha sadaqa zenu mkaonyesha namna mnavyotoa, fa ni'ma hiya, ni neema kubwa ambayo kwamba mtakuwa mwafanya. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa khairun lakum, na lau mutaficha sadaqa yenu mkapatia wale wenye ambao kwamba ni maskini wastahiki, pia ni khairi yenu. Kwa hivyo tufahamu kuwa zote mbili ni njia za khairi yafaa. Yenye kudetermine ipi ndio bora zaidi ama ipi ndio itakufaa wewe ni nia yako unapotoa, aidha waficha aidha waonyesha. Na pia jambo lingine muhimu kufahamu kuwa asli ambayo kwamba ni nzuri zaidi baina ya kuonyesha na kuficha ni kuficha. Katika hadithi zimekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sadaka ya siri yazima hasira za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya maana yafuta madhambi yako, yazima madhambi yako, yazima makosa yako. Katika ulama wema tumesema kuwa wakipenda sadaka yao kutoa, wakitafuta mtu ambaye kwamba ni kipofu kumpatia, kwa sababu asijulikane nani amempatia, ama akitafuta njia ambazo kwamba ajua maskini atapita hapa, akiiweka sadaka yake sehemu kama ile. Kwa hivyo asli ni kuwa mtu sadaka yake kuificha. Hata katika hadithi ambayo kwamba tuambiwa wale watu saba ambao kwamba Mungu atawafunika na kivuli chake, mmoja wao ni mtu atatoa sadaka, mkono wake wa kulia ukitoa, mkono wake wa kushoto usijue kama ametoa sadaka, yani kwa maana aifiche kwa hali ya juu. Kwa hivyo asli kuwa mtu kuficha kutoa sadaka, kutojionyesha ndo vizuri, lakini yaweza kuja mengine ikafanya mtu vizuri pia aonyeshe. Kwa mfano mtu akitaka kutoa kuonyesha wenzake hapa kwa hitajiwa, akaonyesha na wenzake wakamfuatilia, ikawa atapata thawabu pia. Yani man sanna sunnatan hasana, ama addalu ala khairi kafaili, yule mwenye kuelekeza mwenzake njia ya khairi, na yeye pia atapata thawabu kama zile, kwa kuwa yeye akitoa watu wakiona ametoa, na watu watapata nia ya kuhimizika kutoa. Kwa hivyo yote itakao determine kwa mimi naficha, naweza kuwa naficha kwa nia yangu ni mbaya, naweza kuwa naonyesha nia yangu ni nzuri. Kwa hivyo tusihukumie mtu. Jambo baya katika jamii yetu ni watu kuhukumiana. Wewe utamwona mtu amepost picha amekwenda wali, tayari ushamhukumia ria, tayari kujionyesha. La, dini yetu haiendi hivyo. Wewe jihukumie wewe. Unapotoa kujificha, unapotoa kwa kujionyesha, jihukumie wewe. Je, nafanya kujionyesha ama nafanya nahimiza wenzangu? Lakini wewe usijifanye judge kwa wenzako. Usione wenzako group fulani ama chama fulani ama watu fulani ama msikiti fulani imedhihirisha sadaka yao, ukaanza kuhukumu ni riaa, sadaka ni siri, sadaka ni hivi. Wewe hujawekwa kuwa ni judge kwa watu. Wewe jihukumie wewe, jiangalie wewe unaopotoa, watoa kwa ikhlasi kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama watoa kujionyesha. Lakini ya watu wao wenyewe wajua dhamiri yao, nia yao, yeye ndo wajua. Wewe hujafungua kifua chake ukamwona ajionyesha ama ataka nini ama ataka nini. Na hiyo utakapomtuhumu ni tuhuma, ikiwa sivyo wahitajiwa kesi siku ya kiyama wasubiriwa. Kwa hivyo sadaka kuficha ni bora zaidi, lakini yaweza kuhitajika kuonyeshwa kwa dharura ambazo kwamba zitakuwa zinaweza kupatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tukirudi katika hadithi yetu, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kulla yawmin tatla'u fihi ash-shamsu sadaqa.